Kinyerezi mwisho oye! Maafisa usafirishaji bomba si bomba? Maafisa usafirishaji hapo bomba si bomba? Kinyerezi mwisho oye! Ndugu zangu, kwa jina naitwa Edward Mpogolo, ni mkuu wa wilaya ya Ilala. Tunaomba dakika mbili tu kwenu. La kwanza, nimeambatana mimi na wenzangu, nimeambatana na Kamanda Kasira, mwakilishi wa kamanda RPC wetu, lakini pia nimeambatana na maafisa usafirishaji wa mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na Said Chenja. Nimeambatana na katibu tawala wetu wa wilaya na maafisa tarafa na wakaguzi wa jeshi la polisi kutoka kata mbalimbali za jimbo hili la Segerea. Wapigieni makofi sana. Ndugu zangu, nimeambatana na viongozi hawa na waandishi wa habari kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni swala la usalama. Mara nyingi tunapokwenda kwenye uchaguzi, uchaguzi mkuu au uchaguzi wa serikali za mitaa, mara nyingi watu huwa wanakuwa na mashaka na usalama wao, lakini pia kujitokeza kwenda kujiandikisha au kupiga kura kwa sababu ya usalama au kuzuiwa njiani. Hivyo tumekuja kuhakikishieni wilaya yetu ya Ilala ni salama, mkoa wetu wa Dar es Salaam ni salama. Tujitokeze kwa wingi. Lakini jambo la pili lililotuleta ni kuwashawishi na kuwahakikishia, nendeni mkajiandikishe kwenye daftari la makazi ili mpate nafasi ya kuwachagua viongozi wenu watakaoongoza kwenye nafasi za serikali za mtaa kwa kipindi cha miaka 5. Nilipata kuulizwa maswali mawili. Swali la kwanza niliulizwa, kwa nini mkuu wa wilaya unazunguka kutushawishi ili tukajiandikishe kwenye daftari la makazi na nini umuhimu wake? Nikamwambia serikali za mitaa imegatuliwa kutoka kwenye serikali kuu. Sababu kubwa ni wananchi wapate nafasi ya kufanya maamuzi ya maisha yao ya kisiasa, kiuchumi na maendeleo huko huko waliko. Hivyo serikali ikajinyonyoa madaraka na kuwapa wananchi waamue nini cha kufanya kwenye maeneo yao. Lakini nikamwambia sambamba na hilo, maisha ya kila siku ya Mtanzania kwa maeneo ya vijijini ni serikali za vijiji, sisi kwenye miji ni serikali za mitaa. Ni muhimu sana kwa maisha yako ya kila siku. Ndugu yangu, na wewe na mimi, ulipokwenda kupata leseni walikuambia tunahitaji barua ya utambulisho, uliipata wapi? Ulipokwenda kuoa ukaenda kwa padri, kwa mchungaji au kwa shehe, akasema nataka barua ya utambulisho, uliipata wapi? Ulipokwenda kununua kiwanja baada ya kupata hela ili uweze kujenga nyumba yako, ulienda kupata wapi? Ulipoamua sasa wewe unataka kupanga nyumba, kuwa na duka, ulienda kwa nani awe msimamizi wako? Ulipokuja wewe kuamua kufanya biashara hapa barabarani, usiku ukifukuzwa unakimbilia kwa nani? Ukigombana na mkeo kuna mahala anakimbilia wapi? Dereva wa bajaji ukipaki hapa ukifukuzwa, ukaambiwa uko chini ya nguzo za umeme, hutakiwi hapa, ondoka, unakimbilia wapi? Haya, ukitoka hapa ukaenda nyumbani kwenu kijijini ukataka kuoa, wazazi wakasema sawa, tupe utambulisho wa huyo mkeo, anatoka wapi tujue, unapata barua wapi? Maana yake serikali za mtaa ni maisha ya siku zote ambayo sisi tunaishi. Ukiwa na ndugu yako amekamatwa, yuko kituo cha polisi, ukifika kwa OCD au OCS anakuambia nataka barua ya nini? Ukienda mahakamani, ndugu yako ameruhusiwa kuweka dhamana, unatoa barua ya wapi? Serikali za mtaa ni mahala ambapo tunahitaji shughuli zetu za kila siku. Hivyo viongozi wanaokuwepo kwenye serikali za mtaa ni viongozi ambao ni lazima tuwajue, lazima tuwathamini, lazima watambulike, lazima ujue uwezo wao. Huwezi kujua uwezo wake kama haujaenda kumchagua. Ili uweze kumchagua kiongozi wako ni lazima uwe na sifa ya kupiga kura.
Huwezi kupiga kura kama haujajiandikisha kwenye daftari la wakazi. Swali la pili nililopigwa, nikaambiwa mkuu wa wilaya, mimi ninayo kadi ya mpiga kura nilipata 2020, hiyo haitoshi? Nikamwambia hiyo inafaa, lakini ihifadhi kwa uchaguzi mkuu mwakani wa kumchagua diwani, mbunge na rais. Unapokwenda kuchagua mwenyekiti wa kijiji, unapokwenda kumchagua mwenyekiti wa mtaa, ni lazima ukajiorodheshe kwenye daftari la makazi. Pale ndipo ambapo wewe unaishi na siku zote upo. Kuna dada yangu ameniuzia ndizi hapa, namshukuru, amesema yeye tayari ameshajiorodhesha kwenye daftari la wakazi. Niwasihi, twendeni wote tukajiorodheshe kwenye daftari la wakazi, ndipo tutapata sifa ya kwenda kupiga kura. Siku zikifika, majina yetu yataorodheshwa na yatabandikwa ukutani. Kama jina lako halipo na hujajiorodhesha, hata kama unampenda humpendi kiongozi atakuja kwa sababu wewe hujaenda kujiorodhesha. Nani wako tayari kwa ajili ya kujiorodhesha? Tunyooshe mikono. Jipigeni makofi sana. Makusudi, makusudi kuto kujiorodhesha kwenye daftari la wakazi. Makusudi, makusudi. Tarehe 27 ikifika na hujaenda kupiga kura. Makusudi, makusudi. Ukilalamika kufukuzwa ukaenda kwa mwenyekiti alafu ukamlalamikia mwenyekiti na hujashiriki kumchagua, nini tena hiyo? Makusudi, makusudi. Ukilalamikia njia na hujamchagua mwenyekiti ni nini? Makusudi, makusudi. Ukilalamikia uchochoro wako umeuzwa. Makusudi, makusudi. Usipojitokeza tarehe 27 kumchagua mwenyekiti, ni wasihi vijana wafanyabiashara wote, twendeni tukajiorodheshe. Kina mama hongereni sana, mmejiorodhesha, na asanteni kwa matunda, mmenipa zawadi ya matunda, asanteni sana. Ninashukuru wengi huku mmejiorodhesha sana. Ni wasihi wale ambao bado, twendeni tukajiorodheshe. Zimebaki siku tatu pamoja na siku ya leo. Ilala tunatakiwa kujiorodhesha watu 1,077,000. Ni wasihi wana Ilala wote, twendeni tukajiorodheshe, tupate nafasi ya kuwapigia kura viongozi wetu.